TV Online TV.
Karibuni kwenye channel yetu hii BossNyaw Online TV. Nyote wapendwa kike kwa wakiume wanachama wa channel hii BossNyaw, aniseme ikiwa unahitajia kuelimika basi ni vizuri uvumilie kuitazama video mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu somo na kuondoa usumbufu wa ziada. Vilevile ukumbuke sisi tunapatikana Chuini, Zanzibar. Tunajihusisha na tiba tofauti hususan kwa wale wenye kusumbuliwa na ukimwi na pia maradhi sugu na maradhi ya bawasili, pumu, kifafa, degedege, kikojozi, kuparalaizi na pia tatizo la tendo la ndoa kike kiume. Pia ufahamu wa masomo, ima unasumbuliwa na majini mabaya, uchawi wa zongo, pia umetupiwa jini mbaya au jini la kukumba linakusumbua au unahisi maisha unayoishi sio hali halisi, labda kuna nguvu mbaya inayokuendesha. Pia ikiwa unahitajia pete ya mvuto au ya kinga kwa ajili ya kukukinga dhidi ya majini wabaya na wachawi, pia yanapatikana mafungo ya kiasili ambayo hayana madhara wala kukiuka dini zetu, basi usisite kututafuta kwenye namba zetu za simu. Namba hizo utazipata kwenye hii video, ila usisahau kusubscribe na kushare na kulaki ili uwe mwana familia. Asante wapendwa kwa kunisikiliza. Hii anza kuitazama kwa umakini ili ufahamu somo.
Aya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni, karibuni kwenye channel hii BossNyaw Online TV. Leo ni mwendelezo wa masomo yetu mbalimbali. Tafadhali subscribe na kulike na kushare ili uwe mwana familia, na kama tayari ushasubscribe na kulike inatosha, share kwa wengine wapate kujifunza haya masomo. Ndugu yangu, muda mwingi nimeacha kuposti video kwa sababu ya pirka za kimaisha, kutokana na kazi zetu za tiba tunavyoshughulika nazo, tunakosa muda wa kurekodi na kuposti video mtandaoni, lakini kwa vile tumepata chance nyingine sio mbaya kuwatumia na video nyingine muweze kujifunza. Mada ya leo, tiba ya asili ya kuondoa maumivu ya meno. Ndugu yangu, kuna watu wanasumbuliwa na meno sana, na mara nyingi hukimbilia hospitalini, mwisho wa siku ng'oa meno. Ndugu yangu, hebu sikiliza hii mada mwanzo hadi mwisho, na vile vile nitakuwekea na tiba ya jino kuweza kutumia dawa hiyo kuondoa matatizo hayo uliokuwa nayo. Leo tutazungumzia kuhusu maumivu ya jino, liwe lina tundu au halina tundu, lakini linauma sana. Maumivu ya jino ni mabaya sana na watu wengi wanateseka, hasa nyakati za usiku, huku jino likiunguza kichwa na kukosesha raha kabisa. Kuna jino lenye tundu, ile mara nyingi husababishwa na uozo kutokana na vyakula tunavyokula, bakteria, na ndio maana tunapewa nasaha vizuri tunapokuwa tunakula chakula, baadaye upige mswaki, usiache vyakula kukang'ang'ana kwenye meno, maana funza hushambulia kwenye meno hayo, wanakula nyama za jino. Lakini pia kuna jino ambalo halina tundu, halionyeshi uharibifu wowote, lakini linauma mno. Watu wengi huenda hospitali kung'oa meno kila mara wakizani ndicho suluhisho, lakini ukweli ni kwamba sio kila jino la kung'olewa. Funza au mizizi au maumivu huhamia kutoka jino moja hadi jingine, na mwisho wake mtu anaweza kung'olewa meno yote bila kupona. Hapo ndipo tiba ya asili. Hapa sasa nitakueleza jinsi gani ya tiba ya asili ya majani ambayo ya mpera unaweza kutumia na kuweza kuondoa tatizo lilokuwa nalo. Majani ya mpera yana nguvu ya kuua funza, kuondoa maumivu, kutuliza mishipa ya jino na kusafisha mdomo. Njia ya kutumia ni hii. Kama unaweza kutafuna, basi tafunia yale majimaji ingie kwenye jino, basi utaweza kuponya jino lako. Lakini vizuri upate majani ya mpera yaliyokuwa machanga. Chukua moja, Tafuna tafuna, basi yale maji yake yaingie ndani ya jino lenye tundu au lenye maumivu. Litafune polepole upande wa jino linalouma. Fanya mara tatu kwa siku, asubuhi, jioni, kabla ya kulala. Kama huwezi kutafuna kwa sababu ya maumivu makali, chemsha majani machanga ya mpera kwenye maji kama saba hivi. Majani saba ya mpera yale machanga chemshia, alafu yapoze hadi yawe vuguvugu, yapoe. Sukutua vizuri sehemu ya jino linalouma. Fanya hivyo mara tatu kwa siku. Usikimbilie kung'oa jino kila wakati. Jaribu kwanza dawa ya mpera. Hii ni mujarabu, wengi imewasaidia. Hii ni tiba ya salama, rahisi na imewasaidia watu wengi bila gharama kubwa. Ndugu yangu, tumia njia hii, na ikiwa bado haujafanikiwa, basi usikose kutizama video inayofuata, maana nitaleta video mfululizo juu ya kutibu meno kupitia dawa za asili, kuondoa maumivu na kuua bakteria wanaopatikana kwenye meno hayo. Tutaendelea na dawa ya pili kwa maumivu haya haya ya jino, mada hii hii, lakini kwa dawa nyingine ya kutumia dawa ya asili. Shukran ndugu yangu. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Tafadhali, ikiwa wewe ni mgeni mpya, subscribe ili tukileta video uwe mwanzo kuipata. Kwa wale wenye kuhitajia tiba mbalimbali zaidi, tutafuteni kwa namba za simu zinazopita mbele ya video hizo kama unavyoziona. Ahsantu.